Karibu sana katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inakwenda kwa jina la Shanga za Birthday. Katika sehemu ya 6 tulishia pale ambapo Nasma alikuwa amepokea kipondo kutoka kwa Rosie ambaye ni mpenzi wa zamani wa kijana Ray. Lakini baadaye Nasma alitoa masharti kwa Ray kwamba lazima wahame pale kama kweli anampenda. Ray alitaka kutoa maelezo lakini aliamua kusimamia msimamo wake kwamba kama ananipenda kweli basi tuhame. Akiwa hapo mara simu ya Ray iliita. Aliyekuwa anapiga alikuwa ni dada yake Anita. Anita alikuwa anataka kusema nini na nini ilikuwa hatima ya yote? Basi ungana nami katika sehemu hii hapa ya 7 ya simulizi nzuri Shanga za Birthday. Mtunzi wa simulizi ni Agen Beridhi ambaye WhatsApp unampata kupitia 0675 824 703. Mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na unatupata kupitia 0677 062 012. Kumbuka kwamba simulizi yote inapatikana ndani ya SmixApp. Ikiwa wewe unaipata simulizi kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, unangoja nini wakati unaweza kusikiliza mpaka mwisho kabisa na tayari ukawa unaweza kuanza simulizi mpya ndani ya SmixApp, kwa sababu simulizi zote mpya nzuri zinaanzia huko. Tuende pamoja, hii ni sehemu ya 7 ya simulizi Shanga za Birthday. Huyu naye anataka kuniambia nini? Ray aliongea kwa sauti ya chini na Nasma akachukua jicho lake pap na kulizungusha kutazama kwenye simu kwa ajili ya kuyalinda mahusiano yake. Alipokuta imeandikwa dada Anita, alitulia kimya na Ray akapokea simu. Halo. Halo, shikamoo dada Anita, aliita. Marhaba. Ray. Alikuwa anacheka na Ray alibaki anamshangaa tu. Vipi, mbona unacheka? Alimuuliza. Hapana, Ray, wewe muuni sana eti, alisema Anita. Uuni wangu nini? Aliuliza. Yaani ukaamua kutoroka na usigero? Kweli wewe ni hatari sana yani. Ray aliongea na kukata simu alafu akamgeukia Nasma. Nasma alishtuka kidogo. Vipi, kuna tatizo? No, jiandae twenzetu. Hapana, wewe ulikuwa unaongea naye nani? Aliuliza. Na dada Anita, mtoto wa mama mkubwa. Tuondoke, alisema. Sawa, but umekula wapi leo? Mbona sikuelewi? Ah, hivi ulipika eh? Hebu kwanza nipe chakula nile kwanza. Sijala hata. Unachekesha wewe. Binti aliongea kwa jeuri fulani hivi, kisa Ray hajala hadi akumbushwe. Alipakua chakula mwenyewe kwenye chombo alafu akala pale pale mezani na kugeukia nje. Aligeuza macho akara haraka haraka alafu akainuka na kuanza kutembea kuelekea mlangoni. Twende hospitali, aliongea. Cha kushangaza ni kwamba Nasma badala ainuke kwenda hospitali ndo kabisa alijilaza kitandani na kugeukia ukutani. Vipi, mbona lala tena? Niko sawa. Sina maumivu na siendi popote pale. Nalala zangu mimi. Ray aliposikia maneno hayo alimtazama binti kwa hasira mpaka pua na mdomo wake vikawa vinacheza kwa hasira kali sana aliyokuwa nayo. Ray alifanya kama anafyonza kiume ile. Dah! Alafu akatoka nje bila kuongea chochote. Alitembea mpaka nje ya gate na ndipo akarudi kuchukua pesa na earphone. Alafu akatembea kuelekea mtaani kuzurura. Alikuwa ana hasira kweli kweli. Ray alitembea tembea mpaka maeneo ya Victoria. Alipofika akasimama na kupata wazo aende kwa Karim, lakini hakutaka kwenda bila kumpigia simu. Oi Keri, alisema. Alicheka kwa nguvu kweli kweli. Unacheka nini mzee? Aliuliza. Hiyo Keli ndo manake Karim sio? Basi umenipa bonge la AKA leo man, alisema Karim. Okay, naibuka hapo sasa hivi. Ah, sipo magetoni. Uko wapi tena? Temeke Mikoroshini. Humo humo naibuka mzee baba, aliuliza mtaalamu. Haina noma. Ray alipanda gari kama mbili hivi alafu akaenda pale alipokuwa Karim. Alimkuta Karim akiwa anakunywa pombe. Alipendelea sana kunywa Castle ama Serengeti Lite na Ray alikuwa sio mlevi kabisa. Ray alipofika eneo lile kulikuwa kuna washikaji kibao, lakini Ray kwa watoto wake eti alikuwa na stress zake kuhusiana na Nasma. Ningekuwa mnywaji leo ningelewa sana, alisema Ray. Kisa nini? Ile tukio ama? Karimu aliuliza. Boy, bora lile. Yaani kuishi na mwanamke ni shughuli sana yani, alisema. Mara mhudumu akaleta kwa baridi. Kwani vipi? Eti kananiletea kiburi kale kademu. Akanijui mimi vyema sio? Aliongea kwa hasira na kunywa soda mara moja. Man, namwambia kama tuende hospitali.
alafu anajilaza kitandani eti siendi popote, niko sawa. Aliongea Ray huku akiwa ameweka kidole kwenye pua kumteta. Ray aliita Karim huku akiweka mkono wake mezani, maana aliuliza Karim huku akiweka mkono mezani kama mwalimu anayeuliza ada ya mtoto. Hilo tu linakupa stress, alisema. Bado hujaona chochote kile. Utalewa, lazima unywe pombe na kuambia, alisema Karim. Da! Ray alipata hasira kweli kweli. Usiseme da, da ni kubwa hii. We vunga, kama uelewi ila si una miaka 24. We subiri bosi, alisema Karim na kupiga glasi mdomoni akanyonya bia. Maeneo ya Puma mkoani Singida. Ikiwa ni asubuhi na mapema siku moja, Mama Nasma alikuwa anatembea pekupeku kuelekea mtaa wa jirani kidogo. Njiani alikuwa anaongea peke yake kama kichaa na alikuwa kama amepagawa fulani hivi. Alishika simu yake aina ya Tecno ndogo ya batani mkononi mwake, huku mkono mmoja ukiwa kiunoni na mwendo ulikuwa ni wa kasi ya ajabu. Alitembea mpaka katika nyumba ya mdogo wa marehemu mmewe, halafu akabisha hodi. Hodi, aliita. Bashania, aliongea kwa sauti kubwa kiasi. Karibu, ilitoka sauti ya mke wa shemeji yake ndani ya jiko. Alafu baada ya sekunde kadhaa alitoka akiwa amekunjamana uso kwa sababu ya moshi uliokuwa unasumbua ndani ya jiko. Umemkaje Mama Shania? Aliuliza. Salama mana, kwema, maana naona uko pekupeku yani. Sio kwema kabisa. Samani, nimemkuta shemeji? Aliuliza, lakini kabla Mama Shania hajajibu, sauti ilitokea ndani ya nyumba kwenye mlango wa chumba cha kulala. Nipo shemeji, amocha, alisalimia Kinyaturu. Ayo baba Shania. Mama Shania aliingia jikoni na kutoa kiti kisha akamkabidhi mama na. Siketi jamani, nasimama. Vitu vyangu vya chai uko nyumbani, alisema mama yake Nana. Shemeji vipi, mbona sielewi, kuna tatizo gani? Aliuliza Baba Shania. Samani sana baba Shania. Samani baba Shania, hapa njaa inaniua. Yaani nyumbani sina hili wala lile. Baba Shania alisema kwa kichukua kiti na kuketi. Usigune shemeji, ni mwezi wa tatu naisha sasa. Zile senti nilizokuwa nikitumia kutoka Moshi huko sijui Upareni sizioni. Na mbaya zaidi hata Nasma hapatikani. Yaani hivi wanataka kumfanya mwanangu mtumwa wao. Mama na, acha masiara. Yaani mwezi wa tatu? Aliuliza mzee. Masiara gani? Naomba unisaidie niweze kujua mwanangu anaendeleaje. Nataka arudi nyumbani na sio akae huko bure. Aje tulime huku tusomeshe wadogo zake. Baba Shania alitulia ukitafakari kwa kina ndani ya dakika nzima, halafu akatikisa kichwa. Unajua shemeji, alianza na kuketi vizuri huku akitoa kofia ya CCM kichwani mwake. Abe, kipindi alipokuwa anaondoka nilikwambia ni bora abaki. Ale familia, maana kazi anajua yule binti. Ulingania kwamba aende kazini, sasa ndo matokeo yake haya. Ni kweli shemeji, lakini imeshatokea, ni bora tu nisaidie. Ni nani alimuunganisha na ile kazi? Aliuliza Bashania. Maria, yule msichana wa mzee Kambi. Sasa sikia, mtafute Mariam, alafu muulize kwamba imekuwaje. Na kwamba ana mawasiliano huko anapofanya kazi Nasma. Haya, asante. Ngoja nikaandalie tu uji waende shule. Aliongea mama huyo akiwa anatembea kuondoka. Mke mwenza, kwa heri eh. Haya, ndo tunapika chai jamani. Mama na alitembea kwa mwendo ule ule wa haraka, lakini alipita dukani na kukopa vocha ya Vodacom na ndipo alitembea haraka haraka kufika nyumbani. Alikuta mtoto wake wa mwisho akichezea mchanga nje, akambeba na kumpeleka ndani, alafu akaketi kwenye kiti huku akiweka vocha kwenye simu. Mama, njaa, alisema Zuhura, mtoto aliyekuwa anamfuata Nasma. Haya, nawapikia, lakini leo hamuendi shule, sawa eh? Alisema. Sawa mama. Mama alipomaliza kujiunga vizuri alienda jikoni na kukoka moto, akawasha na kuweka maji kwa ajili ya uji ili watoto wake wanywe. Maji yakiendelea kuwa tayari, ye alimpigia simu Mariana ili amuulize habari za Nasma, maana mshahara mwanzo ulikuwa ukitumwa nyumbani, ila sasa siku zilizofuata ni kwamba mshahara hautumwi tena. Mariana hakupatikana, mama alisonya. Alafu akarudi zake jikoni kuendelea kuandaa uji. Baada ya nusu saa mama alikuwa ameshahakikisha wanaye wote wameshashiba, kisha akaweka maharage jikoni na kumpa maagizo Zuhura. Mimi naondoka, maharage yako jikoni. Hakikisha kwamba kuni hazipungui na moto hauzimiki. Alafu pia ukumbuke kuongeza maji kila anapokaukia, sawa? Sawa mama, Zu aliongea. Safari ya mama iliendelea kama kawaida. Hakika siku hiyo ilikuwa ni shida mno. Alafu alikuwa hana uhakika wa usalama kwa mwanae.
Maana hakuwa na taarifa kamili kuhusu na. Ilikuwa ni umbali wa kilomita 4. Alitembea dakika 45 ndipo alipofika kwa Mzee Kambi. Mzee Kambi alikuwa nje akichonga vikombe vya miti. Kama Mzee Kambi, alimwamkia. Marhaba, alisema huku akisita kufanya kazi yake, halafu akabaki anamsikiliza. Mama Na alitabasamu. Mzee Kambi, kama vile hujanikumbuka haswa, we nani? Aliuliza. Mama Na alisogea na uketi kwenye kikoda alafu akampa taarifa. Mimi naitwa Khadija, nimetokea maeneo ya Puma, kuna binti yako anaitwa Mariana. Alimuunganisha mtoto wangu kazi huko Kilimanjaro, sasa namuhitaji. Ala, la haula, nimekukumbuka, alisema mzee akachukua mti na kuendelea kuunda huku akipaza sauti. Mariana, aliita. Maria, aliita mara ya pili, mara sauti ikatoka kwa jirani. Abe, njoo. Baada ya dakika moja Mariana alitokea akiwa ameshikilia smartphone mkononi pamoja na chaja. Kwa kifupi alitoa chaji kwa jirani maana kwao hawakuwa na umeme bado. Alipofika nyumbani alimkuta Mama Na ameketi kwenye kigoda huku akitabasamu. Kumuona hivi Mariana alishtuka na kumwamkia. Shikamoo Mama Nasma. Marhaba, hujambo mdogo wangu? Aliuliza Mama Na. Sijambo. Mariana aliongea huku akishangaa. Kichwani alijiuliza maswali lukuki kwamba kwa nini mama yule yuko maeneo yale, kuna nini? Alimgeukia baba yake. Baba, nimekuja. Mgeni wako huyo, mzee alizungumza. Jamani Hadija, karibu, umepotea sana. La, ni matatizo tu mdogo wangu Mary. Ni hivi nimekupigia simu upatikane, nikaona kwamba bora nije tu huko nyumbani, alisema huku sura ikionekana yenye kupoteza matumaini kidogo. Mariana aliketi. Kuna tatizo gani dada yangu? Acha tu, shida hizi. Vipi, umewasiliana na mdogo wako? Hapana, na muda mrefu sana, kama miezi 5 hivi. Oh, vipi kwani kuna shida? Aliuliza mama. Ndiyo, kuna shida, ni miezi 3 hapatikani. Pia mshahara hutumwi. Namba za mali mwajiri nilipoteza na pia mshahara watume pia. Oh my God, miezi 3? Ndiyo mdogo wangu, unanisaidiaje? Nina wasiwasi kuhusu mwanangu, sio anaendeleaje huko aliko. Ngoja. Mariana alichukua simu na kuitoa lock, alafu akatafuta namba ya Marei katika simu yake na ndipo alipompigia kuangalia kama inapatikana. Inaita? Mama Na aliuliza na Mali akatikisa kichwa kumaanisha ndio inapatikana. Muda huo Mama Rei alikuwa anaitazama simu kwa makini. Mariana anapiga, anataka nini huyu tena? Alijiuliza kwa kifikiria apokee au asipokee. Mwishowe alipokea na kutulia akisubiri Maria aanze kuongea. Halo mama, alisema Mariana. Hero, habari yako? Alisema Mama Rei. Salama, shikamoo. Marhaba, aliitikia kwa mkato alafu akaketi sofani na kuchukua karoti akaanza kuitafuna. Umeadimika sana mama yangu, alisema binti akitafuta gia kumuulizia Nasma. Hapana, tupo. Mdogo wangu anaendeleaje? Mariana aliuliza. Mdogo wako yupi tena? Aliuliza mama kwa mshangao kidogo. Ah, mama bwana, si Nasma jamani. Au hujanijua mimi nani? Nasma? Aliuliza kwa mshtuko. Ndiyo, mbona umeshtuka? Nimeshtuka maana unaulizia mtu ambaye nilipaswa wewe ndo nikuulize anaendeleaje. Mama bwana, embu acha utani wako bwana. Niko serious kwa sababu mamake na Nasma kanifuata hapa nyumbani anadai kwamba ni miezi 3 hajaona mshahara wa mtoto wake wala simu yake. Maneno hayo yalimfanya Mama Ray moyo wake upige pu, huku akiwaza kwa nini anaambiwa masuala ya ajabu ajabu ili hali yeye alishamtuma Nasma kwao. Hapo ndipo wasiwasi ukazidi na ushahidi ukaanza kutimia kwamba Ray ndo yuko na Nasma. Ha? Ni miezi miwili sasa tangu Nasma alipo kwamba anaenda kwao Singida. Nini? Binti aliuliza kwa mshangao, hali ambayo ilimfanya Mama Na ashtuke huku akisubiri majibu kamili kwamba mtoto wake anaendelea vipi. Anasemaje? Mama Na aliuliza kwa sauti ya chini kidogo huku moyo ukimwenda mbio. Ndio hivyo, mimi nimeshampa nauli na mshahara wake, najua kwamba yuko nyumbani Singida, Mama Ray aliongea. Mariana alimgeukia Mama Na na kuweka simu mbali na sikio kidogo, halafu akasema, eti ni miezi miwili imepita tangu Nasma alipoondoka kule Upareni na kuja huku Singida. Amempa nauli pamoja na mshahara wake, alisema binti na kurudisha simu sikioni. Unasemaje? Mama Na aliongea kwa kinuka bila taarifa. Alimlukia Mariana na kumpokonya simu akatia sikioni mwake kwa kitetemeka. Alo, alo, alisema Mama Na. Ndio, Mama Ray alisema. Unasemaje eti kuhusu mwanangu Nasma? Aliuliza. Ka jamani, si nimesema Nasma amekuja Singida miezi miwili iliyopita, ila simu yake haipatikani, aliuliza. Ka, acheni masala mtoto wangu nyie, namtaka mwanangu.
Mama alifoka huku machozi yakimtilika mashavuni tayari. Kama ulimpa nauli aje, mbona hukutoa taarifa tujue kwamba anakuja eh? Ukikuta mwanangu amefariki kwa barabarani utaniambia nini? Na kuambia namuhitaji mwanangu, nitakuja kukufunga na kuambia wewe. Nitakufunga wewe na familia yako yote mtaisha. Alifoka mama na. Sasa maneno yalipomzidi Mama Ray ilibidi akate simu. Upande wa Mama na Maria pamoja na Mzee Kambi wote walibaki upweke, kazi kumbembeleza Mama Nasma, maana alikuwa ameshapata mshituko wa hali ya juu. Usilie mama, labda bini amepata kazi sehemu nyingine. Wewe kuwa tu mpole sawa, alisema Mariana. Hapana jamani. Sasa kwa nini asipatikane? Kwa nini asinitafute mama yake? Aliuliza kwa chuki na majuto kweli kweli. Nitaenda kushtaki, alisema mwanamke huyo. Hilo nalo lilimtia huzuni Mama Ray, akajua lazima yatakuwa mambo magumu sana upande wa familia yake, lakini moyoni alikuwa na wasiwasi kwamba lazima Nasma atakuwa na Ray. Hivi imekuwaje Ray akampenda Nasma? Alijiuliza mama kwa shauku huku akitazama pembeni, na mumewe akatokea kutoka kuchunga mbuzi. Mke wangu, mbona unaongea peke yako? Alimuuliza. Na wasiwasi sana. Mwanao Ray atakuwa na Nasma. Nimepiga simu kutoka Singida. Binti ya kufika kwao tangu siku alipoondoka hapa. Muulize kama yupo naye. Mzee alionekana kutokujali kabisa. We cheka tu, ila kesi itakayokuja hapa ni kubwa mno, alisema mama na kumuita mfanyakazi wake mpya. We Eliza, alisema kwa sauti kubwa. Abe, niletee miwani yangu hapo. Sawa, alisema binti. Baada ya dakika moja alileta miwani na kumkabidhi mama ile miwani. Mama akavaa na kuchukua simu akamwandikia ujumbe Ray. Samani mwanangu, kama upo na Nasma hakikisha unatoa taarifa kwa wazazi wake. Nimeshapigiwa simu ya vitisho maana hawana mawasiliano naye ya huko kwao, alafu mimi najua kwamba ameshaenda. Tafadhali nisaidie katika hili. Mama alituma ujumbe kwa mwanae Ray. Je, Ray atafanyaje? Twende, usiwe na wasiwasi kwa sababu tupo katika sehemu ya 7, nitakujuza tu. Hii ni Shanga za Birthday na Agen Berries. Twende pamoja. Saa 7 mchana jijini Dar es Salaam. Katika hospitali ya Mwananyamala, Ray alikuwa ameketi katika benchi la mapokezi huku akiwa ameshika tama kwa mkono mmoja wa kushoto na mkono wa kulia alikuwa ameshika simu akiwa haitazami, ila anaangalia mbele kama mtu mwenye mawazo fulani hivi. Mara sauti mlangoni mwa ofisi moja. Ray alisikia sauti ya Nasma, alitazama mlangoni na kupanua mikono kwa ishara ya kuuliza vipi, kuna nini? Njoo kunahitajika, na alisema. Ray aliinuka na kumfuata binti ambapo wote waliingia katika chumba cha daktari na kuketi kwenye viti. Mbona kanje bwana? Aliuliza daktari. Mimi sikujua kama ninahitajika. Huyu nani yako? Dokta alimuuliza, alafu binti alimgeukia Ray huku akitabasamu, bado alikuwa na makovu usoni kidogo. Mke wangu. Oh, mkeo. Sikiliza bwana, mkeo ana ujauzito wa mwezi mmoja na wiki 2, alisema daktari. Mwezi na wiki 2? Aliuliza, maana hizo siku itakuwa binti alipatia kule upareni. Ndiyo. Wow, asante dokta, alisema Ray. Alafu pia inabidi uwe makini sana na hii mimba, kozi binti ana mimba za watoto mapacha. Ray aliinuka bila taarifa na kumtazama dokta. Pacha? Ya, vipi? Mbona umeshtuka? Dokta aliuliza. Ah, dokta, asante, asante kwa taarifa. Sawa, baada ya mwezi mmoja tarudi tena maana mtahitajika. Pia hongereni wote, hamna maambukizi ya virusi vya ukimwi, alisema dokta. Shukran dokta. Okay, mazoezi kwa sana, vyakula vizuri, mboga za majani na matunda, alimalizia dokta na kutoa dokumenti fulani akamkabidhi binti. Nasma na Ray walitoka ofisini na kutembea kuelekea stendi, lakini kichwani Ray alikuwa na mawazo. Akamshika binti mkononi. Sorry Nasma, hivi wazazi wako vipi, mbona hata huwakumbukagi? Aliuliza. Na mzazi mmoja tu, mama, sina namba yake. Halafu nimemkumbuka sana yani, alisema binti. Unajua Nasma, nyumbani kwenu nakuulizia, alisema Ray. Binti alishtuka na kumtazama Ray, akasimama na kushika kiuno. Wananiulizia, wewe umejuaje? Aliuliza. Na Ray alitoa simu mfukoni na kumpatia binti. Nasma alichora pattern kisha akamtizama. Nifanyeje? Alimuuliza. Sikia, fungua SMS hapo. Kuna ujumbe hapo juu ya mama yangu. Binti alifanya hivyo kwa akipiga hatua za polepole. Samani mwanangu, kama upo na Nasma hakikisha unatoa taarifa kwa wazazi wake. Nimeshapigwa simu za vitisho maana hawana mawasiliano naye.
Na alafu mimi najua kwamba ameshaenda. Tafadhali nisaidie katika hili. Mama alituma ujumbe kwa mwanae Ray. Nasma aliguna baada ya kusoma ujumbe ule, kisha akasita na kumtazama Ray. Umeelewa hapo? Ndiyo, nimeelewa, binti alisema. Sasa mimi nitafanyaje? Sina namba mama yangu kabisa. Mwambie basi akutumie hiyo namba ambayo walimtafuta nayo. Wewe una wazimu. Yaani sitaki mama ajue kwamba niko huku na wewe. Alafu unanitaka nimwambie kwamba anitumie namba mama yako? Si ndo atajua kabisa kwamba niko na wewe? Nasma alishika kiuno kumtazama Ray kwa muda alafu akasonya. Nani ana wazimu? Alianza kumfokea. Ray alifikiria na kumtazama binti usoni akajua ameshakasirika. Samahani mke wangu, sijamaanisha hivyo. Alisema hivyo. Hivi nikuulize swali. Kwa nini unadharau hivi Ray? Eh? Au kisa nilikuwa mfanyakazi wenu, si ndio? Nasma, samahani, mimi sikudharau. Na kama ningekudharau nisingekubali kuishi na wewe. Shika. Binti alimpa simu akikunja midomo kwa hasira, alafu akaendelea kumfokea Ray. Kama unidharau na unaishi na mimi unitumie, na mwisho wa siku unipa roho niende kwetu, si ndio? Haunijui tena, si ndio? Aliuliza kwa hasira kweli kweli. Hayo mawazo unayapata wapi na? Alimuuliza. Hayo mawazo unayapata wapi? Mimi ni mdogo lakini nina mawazo safi sana Ray. Naomba unielewe. Najua mambo ambayo marafiki zangu wamefanyiwa. Sikiliza, ungekuwa na mpango wa kuishi na mimi milele, basi usingemficha mama kwamba unaishi na mimi. Lakini wewe unaficha ili ukiamua kuniacha nisipate hata pa kujitetea. Alifoka zaidi na zaidi huku akitembea kwa mwendo haraka haraka kuelekea kwenye gari. Ray alienda mpaka kwenye gari wakaketi pamoja, lakini wakiwa wamegombana. Samaha, alisema Ray, na binti hakusita kufoka kwenye gari hivyo hivyo. Niache, kama unataka nikusamee. Nataka umwambie mama kwamba naishi na wewe na sio kunipotezea muda wangu mimi hapa. Unichezee, unizalishe alafu unikimbie. Watu wote kwenye gari waliwageukia wakawashangaa. Ilibidi Ray atulie ili akalisuluhishe nyumbani. Umeona bana. Baada ya kufika stendi Makumbusho, Ray alishuka na Nasma alimfuata nyuma, alafu akatembea bila hata kuongeleshana. Uso wa Nasma ulikuwa na huzuni, domo lilivutwa. Nasma alikuwa ana hasira tayari. Walitembea tembea na walifika eneo moja pale pale stendi. Ray alisimama na kumtazama usoni Nasma. Twende hotelini, tukanywe mtori, nimeumisi sana, alisema Ray. Nasma alimtazama kwa muda bila kujibu chochote, alafu akanyosha mikono kama anataka apewe kitu. Nini tena? Aliuliza mtaalamu. Naomba funguo, alisema binti. Ray alicheka nguvu kidogo na kichwani alijua hiyo ni mimba inamsumbua binti, hivyo akatulia. Hautaki mtori? Alimuuliza binti. Nasema nipe funguo kanywe mwenyewe, alisema binti. Okay, twende nyumbani mami. Walianza kutembea mdogo mdogo na walipofika mbele ilibidi Ray ajiongeze, akanunua nyama, mboga na matunda, halafu wakaelekea geto. Walifika nyumbani na waliingia ndani. Ray akamvuta binti na kumkumbatia kwa nguvu. Naomba unisamehe mke wangu, aliomba kwa sauti ya upole, halafu mkono akaupeleka kiunoni. Alimpapasa akagundua binti hana shanga kiunoni, na ndipo akatulia bila kujali. Nasma hakujibu chochote. Alisubiri jamaa amwachie na ndipo akajilaza kitandani na kuanza kulia kwa kwikwi. Ray hakujibu chochote. Alitoka kwa hasira alafu akaenda mpaka kule hotelini akatafuta mtoli alafu akanywa huku akicheki simu yake. Nasma na utoto mwingi, pumbavu zake. Siku nikimpa nauli aende kwao, ndio atanijua mimi ni nani. Akiwa anawaza hivyo, alipata wazo la kumtumia ujumbe dada yake Anita kupitia WhatsApp. Hi sister. Dada Anita alikuwa online muda huo, alijibu. Hi tu mdogo wangu, unaendeleaje? Nipo poa sister. Kabla hajajibiwa simu yake iliita na namba ilikuwa ni mpya inapiga. Alitazama ili kurejesha ubongo wake, huenda ikawa anaijua, lakini hakuijua. Hakujua ni nani, hivyo akapokea. Halo. Halo Ray. Sauti ilitoka upande wa pili na ilikuwa ni ya Rosie. Ray alishtuka na kusikiliza mara mbili. Ray Jomoni. Ilitokea tena. Niambie, Ray aliuliza. Nimekumisi. Nani wewe? Alijifanya mjui. Rosie. Oh, unataka nini Rosie? Hivi unanijua vizuri? Aliuliza. Ray bwana. Sikiliza Rosie. Kitendo ulichokifanya siku ile sijakisahau. Tafadhali acha kunifuatilia. Wewe ulifanya umalaya wako alafu tukaachana. Sasa biashara ya kuja kumpiga mke wangu inahusiana vipi? Makubwa eti mke na bado, alisema binti.
Sasa ole wako umpige mke wangu kwa mara nyingine, au nikute hata unamfuatilia. Alicheka sana Rose na kuita Ray. Binti aliita kwa kejeli na Ray akapata hasira na kukata simu, halafu akamalizia mtori na kulipa kisha akaondoka zake. Upande wa nyumbani napo Nasma alikuwa na mawazo yake. Aliamka kitandani akaanza kula matango bila chakula, halafu akachukua simu na kuingia Facebook, ikiwa ni Facebook ya bure. Kule Facebook aliingia moja kwa moja na kuanza kusearch Mariana Jonathan Kambi, lakini kamwe hakuweza kumpata. Hii ni kwamba alijua kwamba mule akimpata mtu wa karibu na nyumbani lazima atampatia namba mama yake ampe taarifa kama. Alihangaika mwenyewe na simu alikuwa hajui kuitumia vizuri, lakini alipambana hadi akampata msichana kijana mmoja aitwaye Twaribu Hashim, na ndiye alikuwa anamfahamu, aliyekuwa anaishi maeneo ya kijijini kwao. Alimtumia ombi la urafiki na kusubiria kama atamkubalia, lakini hakuwa mtandaoni muda huo. Pia alijaribu kutoa maoni kwenye picha ya Twaribu. Mambo vipi Twaribu? Mimi Nasma, naomba unitumie namba ya mama yangu, maana nilipoteza laini, sina mawasiliano na mtu yeyote huko nyumbani. Alipomaliza kufanya hivyo, aliendelea kula matango. Na baada ya dakika 10 Ray alirudi akiwa bado ana wasiwasi. Aliketi kwenye sofa sebuleni kisha akawasha TV na remote, ndipo alipokuta kifurushi kimekata. Da, alisema kwa hasira. Nasma alienda naye akaketi pembeni kwenye sofa lile lile kisha akamtazama Ray usoni. Ray, nina njaa, alimwambia. Okay, pika, si kila kitu kipo humu ndani? Kipo, ila nina njaa, nisaidie kupika. Hapana, si ulikataa kunywa mtori? Sasa sikiliza. Pika mwenyewe, mimi naenda kuunga kifurushi cha kingamuzi. Alifoka na kuinuka huku akiacha simu sofani, alafu akaenda kwenye ngamuzi akachomoa kadi na kutoka zake nje. Basi niletee vocha, binti alisema. Ray hakujibu chochote, aliondoka zake. Kitendo cha kuacha simu pale kilikuwa sio shida, maana simu alikuwa anajiamini sana Ray. Hakuwa na mchepuko wa aina yoyote ile, alijiamini kweli kweli. Hata hivyo Nasma alikuwa anaijua password ya simu ya Ray, hivyo alifungua kirahisi tu na kuanza kuitizama. Alipotizama hapo wazo likamjia la kuchukua simu na kuitafuta namba ya mama Ray, halafu akaipata na kuikopi kwenye simu yake. Baada ya kuikopi alipima maji ya ubwabwa jikoni, halafu akaanza kuchambua mchele. Alipomaliza kuchambua mchele alikatakata nyama na kuweka kwenye pleti ya pili ya jiko lake, na ndipo akaanza kukatakata viungo huku ubwabwa ukiendelea kuiva taratibu. Ray alirudi baada ya dakika 25 tangu alipoondoka. Alikuta mapishi yanaendelea huku binti akisikiliza wimbo wa Uno kutoka kwa Harmonize. Ule wimbo ulikuwa ukiimba kwenye simu ya binti. Nasma, Ray aliita kwa sauti fulani hivi amazing yenye kuanza kumbembeleza. Abei, alisema binti. Kila ninapotembea nawaza mimba baby. Au kama una mapacha, siamini eti. Yaani mimi ukinizalia hao nitahakikisha kwamba nakununulia kiwanja, aliahidi Ray. Wakiwa wa kiume na kujengea nyumba kabisa. Vocha iko wapi? Cha kwanza binti kukumbuka ni vocha, hata hizo ahadi hakutia akilini. Alichotaka kwanza ni kuwasiliana na mama yake. Oh, ninayo, alisema Ray huku akichomeka kadi kwenye kingamuzi, halafu akachomoa vocha mfukoni na kumpelekea Nasma. Hii hapa, alisema. Zilikuwa ni vocha mbili za bukubuku. Ray alirudi sebleni na kuanza kutazama TV kipindi cha Hidden Camera. Swali ni je, Nasma atamtafuta mamake na Ray? Na akimtafuta atamwambia nini? Kasheshe ndiyo inaanzia hapo. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inakwenda kwa jina la Shanga za Birthday. Shanga tulishampa, japo leo hajavaa, lakini ngoja tuone nini itakuwa matokeo ya sisi kumpa shanga katika birthday yake. Au tampa birthday inayofuata, sijui. Aya, anatuzalia mapacha. Tutamnunulia kiwanja, nitamjengea nyumba. Sawa. Haina shida. Mtunzi ni Agen Bellis, msimuliaji ni Director Owen. Unaipata yote sasa hivi ndani ya SmixApp kama wewe unaipata kupitia YouTube channel sasa hivi. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8.